Wanatafuta mambo laini. Na hiyo na TLS. Nimeongea jana nilikuwa naongea na baadhi ya wanasheria. Nikawaambia inawezekanaje nyinyi ambao mnajua sheria, inawezekanaje nyinyi ambao mnaijua katiba, mmeisoma kuanzia mwaka wa kwanza mmeingia university mpaka law school, kwa sababu sheria zote ziko based on constitutions.
Ndio.
Lakini inakuwaje nyinyi mko kimya? Sasa unajiuliza hao watu kama wako kimya, wakipiga kelele wakisema kuna mahabusu wengi wanaendelea kukandamizwa. Nimeona wanawake wamekaa ndani, wamenyimwa pedi.
Ndio.
Chama cha wanawake wanasheria Tanganyika hakijaongea, kimekaa kimya.
Nani?
Kuongea uhitaji, kuongea sio kwenda kwenye kipaimara. Kuongea inahitaji guts. Kuongea inahitaji nia njema. Kuongea inahitaji uwe na kiu ya haki.
Ndio.
Na ndio maana dunia imekuwa transformed na watu wachache ambao wamedecide. Na hapa kwenye hili group hata wakipungua wakibaki watu 10, bado nchi yetu inakwenda kupata mabadiliko makubwa sana.
Ndio.
It's not about numbers, ni commitment ya individual wachache ambao wamedecide kwamba kuna tatizo mahali fulani, kuna shida mahali fulani, na tutaendelea. Na mimi ni wasii rafiki zangu hapo wote, tuendelee na hii kazi, tusiwe wanyonge.
Ndio.
Inaonekana ni kazi ngumu leo, lakini hii kazi ni kazi kubwa. Hao watu wameshachanganyikiwa. Unaona wanatafuta mpaka propaganda za kufanya spinning, za kudivert mada ya katiba mpya. Ile gazeti ya Uhuru kufungiwa, ile gazeti ya Uhuru, yaani gazeti ya Uhuru inaweza ikatoa title kwamba Mama Samia amesema hatagombania urais mwaka 2025, alafu ikawa ni issue ya kufungia gazeti.
Exactly.
Yaani hiyo ikawa ni issue ya kufungia gazeti. Maana yake ni nini? Maana yake ni mkakati wa kudivert tunachokiongea hapa sasa. Mama Samia sio tusi, yaweza kuwa hata maoni ya mhariri, lakini unaona wanavyokuja na mkakati, andika barua, ondoa, na walifanikiwa kutoa jana na juzi kwenye hiyo diversion ya kutokujadili kauli ya mama na Sankikeke, na kutokujadili mambo ya katiba mpya, na kutokujadili mambo ya Mbowe, kwa sababu wanaangalia tunafanya nini. Lakini vile vile ni mkakati wa kuja kufunga vyombo vya habari.
Ndio.
Wanaandaa safari yao ya kwenda UN, wanaandaa safari yao ya kwenda United Nations kwenye vikao, wanataka wakaseme uhuru wa habari unazingatia sheria, sio tu kwamba tunafunga vyombo vya habari vya binafsi. Sisi wenyewe tumefunga gazeti la chama chetu, sisi wenyewe tumezuia gazeti la chama chetu lisifanye kazi kwa siku 10. Kwa hiyo wanatengeneza pepa ya kwenda nayo kwenye vikao vikubwa vya Umoja wa Mataifa, na ndio maana nikiona Tanzania inaingia kwenye hii spinning, roho inaniuma. Barua ya msajili ya leo nasema imetusaidia, ni mkakati huo wa diversion.
Ndio.
Wanajua kesho Mbowe anakuja mahakamani. Ili kwenye political science, ni somo kabisa, diversion, spinning and diversion.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na unaona hata kuna vikatuni, kuna saa mnajadili mada za msingi, inakuja hata katuni fulani ya ngono imetengenezwa kwa ufundi kabisa.
Ndio.
Mnaona mnazungusha kwenye hao. Hii kazi inafanywa na watu wa system kudivert
Mjadala.
mazungumzo ambayo yameshashika hatamu, mjadala ambao umeshashika hatamu.
Ndio.
Amesema hapa mheshimiwa my brother Tundu Lissu, kama kuna kipindi wamesaidia kutangaza mjadala wa katiba mpya ni kipindi hiki.
Kweli?
Ni kipindi hiki. Katiba mpya ilikuwa inajadiliwa Mwanza tu, leo inajadiliwa Al Jazeera. Katiba mpya ilikuwa inajadiliwa Mwanza tu, leo inajadiliwa Canada, inajadiliwa New York, Washington. Katiba mpya ilikuwa inajadiliwa kila mahali. Ukiona mpaka magazeti ya Burundi yanaandika, ujue kwamba hii kitu imekaa sawa sawa. Sasa ni kweli Mbowe anapata hasara, ni kweli Mbowe anapata maumivu, lakini pengine Mungu ameruhusu kwa sababu kubwa ya future ya Tanzania, na pengine maumivu haya na majaribu haya angeweza kuyabeba yeye tu. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu mnaonisikiliza, roadmap yetu ni ile ile. Hawa watu, ile migomo ambayo tumeitangaza, endeleeni kuifuel, inafanya kazi, tunapokea taarifa, inafanya kazi.
Ndio. Hususa.
Wameanza mpaka lobby ya kutaka kununua viongozi wetu wa chama. Viongozi wetu wa chama kanda mbalimbali wanapigiwa simu, wanaitwa, wanaambiwa kwani wewe shida yako nini? Si umeona wengine wale waliotoka hawajaachwa hata mmoja, na mama amesema anaamini watu wa upinzani wana akili, njooni tufanye kazi. Wameanza hizo kazi, na kuna watu ambao mtasikia wataondoka hivi karibuni. Maana yake wanajua kwamba hii kazi hawaiwezi. Sio Samia, sio CCM, sio Sirro na polisi, sio jeshi la wananchi, sio vifaru vinaweza vikazuia mabadiliko ya haki katika taifa letu. It's a matter of time.
Ndio.
Mambo kesho yatakuwa ni tofauti sana. Na mimi mngeona na viona na kuhakikishieni, kuna watu ni wafungwa watarajiwa, na ni bora wangeanza kujenga magereza nzuri, wakaanza kuweka na vitanda, wakabadilisha na sheria za magereza kama Simbachawene alivyopropose.
Ndio.
Kwa maana hata ikipita miaka 10 hawatalipizwa kisasi. Lakini imeandikwa, Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho ambacho atakivuna. Kwa hiyo niombe tuendelee na mikakati yetu ya kuboycott bidhaa ambazo tumekubaliana.
Ndio. Ndio.
Naomba tuendelee na mikakati yetu. Maandamano ya amani yataendelea kupangwa nchi nzima. Haya maandamano hayatasita. Na mkiona kuna ukimya, ukimya sio kwamba chama kimeacha kufanya mipango ya kupanga maandamano ya amani. Maana yake chama kinafikiria njia nyingine mbadala ya maandamano ya amani ambayo itakuwa bora. Wanasema watu watoe sadaka, wanatuwekea karatasi imeandikwa heri rehema kuliko sadaka. Ili haya mambo yatafanya kazi. Tukubaliane tu kwamba tusimame kwenye mambo tunayokubaliana, na wewe ujione ndio unayepaswa kusimama, usione mtu fulani.
Ndio.
Maria, wakati mtu mgunduzi wa simu duniani wakati anapata idea, angesema kwamba hii idea nisiitilie maanani, pengine mtu fulani ataifanya, alafu huyo mtu fulani akasema mtu fulani anaweza akaifanya, alafu na huyo mtu fulani akafikiri mtu fulani ataifanya.
Ndio.
Huyo mtu fulani ambaye hakuifanya mwanzo akifikiri mtu fulani angeifanya baadaye, leo simu isingekuwepo duniani kwa sababu mtu fulani alifikiri mtu fulani atafanya kitu fulani. Huyo mtu fulani wa kupiga kelele ya katiba mpya ni wewe. Huyo mtu fulani wa kuleta mgomo kama tulivyokubaliana katika namna yote ni wewe.
Ndio.
Huyo mtu fulani wa kutokuridhika ni wewe. Huyo mtu fulani wa kumwandikisha mwenzako kujiunga Twitter kwa ajili ya spaces kama hizi, mkifahamu kwamba hatuna mainstream, ni wewe.
Ndio.
Na tunaangalia magazeti kuanzia siku mbili hizi yanaandika nini kuhusu mambo yote ambayo tunaona ni ya msingi kuandika. Tukigundua hayaandiki, na yenyewe tutaingiza kwenye kibano cha mgomo, na huyo mtu fulani tutamwambia asinunue gazeti, itakuwa ni wewe ama baba yako ama mke wako ama mchumba wako ama boyfriend wako ama girlfriend wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuko pazuri sana, tuko pazuri sana. Na kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba hasira ni kubwa sana. Hasira ni kubwa kupita kiasi na watu wana uchungu sana. Wasiwasi wangu ambao nauogopa sana ni hiyo cross line wakicross watu.
Ndio.
Lakini niwaambie tu kwamba tuko salama sana na wawe na amani sana wananchi kwamba katika vita ya haki mwenyekiti wake sio Mbowe. Vita ya haki mwenyekiti wake ni Mwenyezi Mungu, na hii vita tutaishinda.
Amen.
Nakushukuru sana Maria.
Amen. Asante sana, nashukuru sana kwa sababu umeongea vitu vya maana na kwa sababu muda umetutupa mkono, naona kwamba kumbe tumeshavuka hata saa 6. Basi naomba kwa leo space tuifunge, lakini kuwakumbusha tu, Godbless amezungumza swala muhimu sana. Tumeanza kuweka mabango inaitwa Tususe, naomba tufuatilie. Tumeanza na hii ya miamala na kulikuwa na hoja nzuri tu. Watu walikuwa wanasema kwamba sasa tusipotuma kwa kutumia miamala ya simu tufanye nini? Tumeona kwamba kuna watu bado wanaitafuta njia mwafaka wa kufanya, lakini tuendelee kupeana tu ushauri. Tumezungumzia kwamba inawezekana kwa kutumia mabasi, unaweza ukatumia mtu ukaenda mwenyewe personally uso kwa uso ukampatia, au unaweza ukatumia benki.
Kwa hiyo haya yalikuwa ni mawazo ambayo yametoka, lakini kama kutakuwa na wazo lolote basi ni ruksa kabisa kututumia. Pia tumezungumzia swala la kususia bidhaa mbalimbali, na hizo bidhaa nje ya hii huduma ya miamala tutakuja kuyaweka baadaye, lakini sasa hivi bado tunajaribu kuangalia mashirika yale na bidhaa ambazo zinatokana